Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa tunazozifahamu ni kuhusiana na Yanga, nani wanakwenda kumtambulisha kuwa kocha mkuu, nani anakwenda kurithi mikoba ya kocha Nasreddine Nabi, zikiwa ni taarifa kubwa zenye taharuki za baada ya Nabi, nani anakwenda kuwa mrithi wake. Kila mmoja anatengeneza maswali kichwani kwa kile ambacho Nasreddine Nabi amekitengeneza ndani ya miaka mitatu akiwa ndani ya timu ya Yanga. Tunafahamu makubwa mengi ambayo ameyafanya. Tazama msimu uliopita na msimu huu, yapi ambayo Nasreddine Nabi ameyafanya akiwa na kikosi cha wananchi. Tunaanza msimu uliopita, Nasreddine Nabi haukuwa msimu ambao ulikuwa wa kinyonge kwa upande wake, japo katika michuano ya kimataifa ambayo Yanga Sports Club ndiko wanawekeza nguvu zaidi, Nabi hakuweza kufanya vizuri mara baada ya kuondoshwa na timu ya Rivers United ya nchini Nigeria katika hatua ya in the first preliminary round, lakini Nabi akahakikisha anatoa makombe mengine yote yaliyobakia, ligi kuu, FA, lakini pia na ngao ya jamii. Ukawa ndio msimu wenye mafanikio makubwa kwa upande wake akiwa na timu ya Yanga. Lakini pia msimu ambao umefuatia, msimu huu Nabi amekuja kufanya makubwa zaidi. Tukiachana na yale ambayo Nasreddine Nabi amekuja kuyafanya msimu huu, tunaweza tukasema kwamba kocha Nasreddine Nabi msimu uliopita alitoa ubingwa wa ligi kuu bila ya kufungwa, yani unbeaten. Tunafahamu kwamba alifanya jambo hilo. Sasa msimu huu ametoa ubingwa japo amefungwa, lakini kachukua ubingwa wa ligi kuu, FA na ngao ya jamii. Lakini pia tukiachana na hayo yote ambayo Nasreddine Nabi ameyafanya akiwa na kikosi cha timu ya Yanga, ameweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tena na hata aliyetoa kombe hilo ni kwa mfumo wa bao la ugenini. Sheria ya bao la ugenini ndio imemruhusu USM Alger kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho msimu huu. La sivyo Yanga nao walistahili kuweza kufanya lolote lile, kama wangeenda hatua ya mikwaju ya penalty chochote kingewezekana. Hii inaonyesha kwamba Yanga wameondosha katika mashindano yani bila kombe, lakini wameweza kuyamaliza kibabe. Ni rekodi kubwa ambayo imewekwa na kocha. Sasa huu ni mtihani mkubwa, na ndio maana wakati Yanga Sports Club wanamaliza fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports walisema kazi yetu tumemaliza, kilichobaki watakao kuja nyuma yetu hatujui ni yapi watayafanya, lakini tungeomba waendelee pale ambapo tumeishia. So Yanga Sports Club wanamhitaji kocha ambaye atakuja kufanya makubwa kuliko yale ambayo huenda wengine wametoka wameyafanya. Sasa taarifa ambazo nimezipata na taarifa ya mwanzo niliyokujuza kuhusiana kwamba imefahamika kuwa jina la kocha mkuu wa klabu ya ASEC Mimosas JULIEN CHEVALIER ni miongoni mwa majina ambayo yamepewa nafasi ya kufundisha kocha cha Yanga Sports Club baada ya Nasreddine Nabi kuondoka klabuni humo. Taarifa ambazo nimezipata, kocha huyu tayari ashakubaliana na Yanga kila kitu, kilichobaki ni kutambulishwa, naye ameweza kuthibitisha hilo kwamba anakuja kujiunga na timu mojawapo hapo Tanzania. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwanzo, hakusema moja kwa moja kwa sababu mambo ya kimikataba hayajakaa sawa, lakini amethibitisha kuja Tanzania, na huku taarifa ikiwa kwamba kocha huyu anakuja kujiunga na timu ya taifa, anakuja kujiunga na timu ya Dar Young African, mabingwa wa nchi, mabingwa wa kihistoria. Anaitwa JULIEN CHEVALIER kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Kocha huyu ana status kubwa na tumeona katika mashindano mbalimbali yakiwemo ya kimataifa ni vipi ASEC Mimosas wamefanya, basi walikuwa ni chini ya kocha huyo JULIEN CHEVALIER ambaye anatajwa kujiunga na Yanga. Unazungumziaje mambo haya na ujio wa kocha JULIEN CHEVALIER ndani ya timu ya Yanga? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.